Sifa ya pili ya mtu mu'min ni kwamba umekaa mahali kuna upuuzi, hakuna mambo ya kheri, watu wanasengenya, ni mtu mtakaa miraa usakae saa 3 za usiku muondoke saa 7. Choma pesa zako, choma akili zako, sengenye huyu, chelewa nyumbani, fanya yote. Mwenyezi Mungu anasema waumini walladhina hum anil lahwi mu'ridun, wanajiepusha. Maanake anajua saa langu moja lina thamani kubwa. Waweza kuona Qur'ani juzu 4 kwenye saa moja, ni mamilioni ya thawabu. Pale umetumia masaa 5 6, wewe utafuna tuwaendelea tu wewe, wapoteza umri wako ndugu yangu, wapoteza afya yako, waharibu pesa zako, na zote tutaulizwa. Afya yako utaulizwa umetumia vipi, pesa zako utaulizwa umezituma vipi, ukazitumia vipi, wakati wako utakuja kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hasa Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema walladhina hum anil laghwi mu'ridun, ni wale wakiona mahali watu wanazungumza. Na sasa alhamdulillah tumefika wakati ya siasa, huyu yule, watu watazungumza mambo hayana anil laghwi mu'ridun. Umekaa unaona haina maana, haina faida, haina kila kitu. Mimi kuna mambo mengine muhimu kwenye umri wangu naweza kuyafanya. Ndio moja kwenye wanazuoni walipewa unga kutengeza, na mwenzake alipewa unga, akaambiwa chukua, kama ni chapati, kama ni mofa, kama chochote tengeza. Akachukua akafanya uji haraka haraka akanywa, na mwenzake ametengeza chapati na kila kitu. Sasa akaambia, mbona wewe yako uji haraka? Akaambia ile chapati yataka time kutafunwa, mimi sina hiyo time ya kuiweza, si nikitia hii pia tashiba tu. Angalia, wamejua thamani ya wakati wao. Walladhina hum anil laghwi mu'ridun, ukiona mambo ambayo hayakukufaidisha duniani wala akhera yako, afadhali Mola Subhanahu wa Ta'ala sifu waumini wanasema tu hujiepusha nayo, kaa mbali nayo. Pale tu kukawe maskani, waweza kusikiza tu wale wamekaa hapo wanasengenya, masikio yako yanachota tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wenye kusengenya na huyu mwenye kunini wanashirikiana kwenye madhambi. Sasa lazima tujilinde. Ukitaka sifa ya watu waumini waliosifiwa na Mwenyezi Mungu kwenye Suratul Mu'minun ni moja, ni kwamba kwenye swala zao wana khushuu. Ya pili, wakiona mambo ambayo hayana maana hujiepusha kabisa.